Kumekucha tena maisha haya, au nikazae na Diamond?
Huu mchango wa mtoto wa Diamond na Zuchu, jamani, mpunguzeni jamani. Wengine tuna ndugu, mtakuja kufanya tuchukie ndugu. Walai, utachukia tu ndugu kwa sababu inafika muda unaona kabisa huyu mtoto ni malaika au ni nani, kwa sababu amezaliwa tu tayari ametoboa. Yaani yeye unazaliwa tu tayari unatoboa kimaisha, anakutana na mtaji, anakutana na hela kumsomeshea na kila kitu. Eh? Tulikuwa tunaangalia ndani hapo watu wanavyochangia. Bwana, watu wana connection, watu wana watu sahihi. Eh? Yaani watu wana watu sahihi kwa sababu imefika muda ule mchango kila nikiusikiliza mpaka mtoto akaniambia, "Baba, kwani wewe hauna ndugu?" Nikamwambia ndugu zako wapo sasa, issue sasa au ndugu zako wenyewe siku ambayo unazaliwa walileta tu dawa ya degedege. Oh, si ngoja tumpe mtoto dawa ya degedege hii kwa sababu kuna ugonjwa unaitwa degedege. Hawana hela. Utakuja kupata tuchukie ndugu Diamond Zuchu. Aim basi jamani, sasa hivi mwanze kuchangiwa tu kwenye simu jamani. Tunavyoona tunachukia ndugu, tunaona kabisa familia tulizozaliwa tulizaliwa tuje tuhangaike, tuje kuwa wapambanaji. Yaani kabisa ni mtoto anazaliwa tu anatoboa anajipata. Eh? Mtoto tu michango tu wenyewe, mimi michango aliyochangia yule mtoto mimi hela sijawahi kuishika toka nimezaliwa. Na kila siku nipo road naamka nasema sisi naenda kupambana. Empty, hamna issue. Eh? Sisi huku ndugu wanatuchangia tu nanili, wanatuchangia tu dawa za degedege. Huyo mtoto dawa za degedege hapa au kuna kakitenge haka itakuwa ndo nepi. Hamna issue, hamna hela.
Oa oa Juma, mbona kama unajiandaa wapi tena?
Oya mzee, mimi naenda kumuona Zuchu, lakini lengo sio kumuona, nataka nikaibe zile hela. Sasa hivi atakuwa amechoka amelala.
Eh.
Unajua kuna muda hata sio kuna muda unaziona zile hela. Tamani hata yaani kuna muda hata kuna wanaume pale wanatamani da ningekuwa mimi pale nimezaa na Diamond. Unajua Zuchu mzee kapiga hela jana.
Hmm?
Wa ile hela aliyopiga pale ni bora saa ingine asimbe. Azae tu. Sasa kama unapata hela zote zile unaimba nini jamani? Na nakwambiaje, si tuko hapa macho. 40 ikiisha Zuchu anabeba mimba tena. Atafanya ndo mchezo.
Ndio biashara.
We msamaha tu milioni 75. Haya, jana naona Babu Tale dola. Eti wamezuia maua. Mimi nakuja na ugali huko.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya kubeba ujauzito na kupewa mimba. Zuchu mwenzenu msimuige. Zuchu kabeba. Unajua maana kubeba? Kubeba kuna mwenye hiyo mimba. Kwa sababu yeye kwa sababu za kihomoni za uumbaji yeye hawezi kuibeba hiyo mimba. Kwa hiyo inabidi akupe wewe mwanamke uibebe. Yaani kifupi ina baba anayeeleweka. Kwa hiyo wewe mwanamke unabeba mimba ya mwana kwa sababu za kihomoni za uumbaji hana uwezo wa kuibeba. Ila kupewa mimba ni kwamba hiki hapo shika. Umepewa mimba. Usitegemee utafanyiwa kama Zuchu wakati umepewa mimba. Cha kupewa si cha kuiba, ni chako. Wewe umepewa mimba, relax. Hiyo mimba ni yako. Hapa niko Mwanza. Nikirudi naenda kumpa zawadi Zuchu, naenda hospitali. Jamani, mimi kuja tu Mwanza sijaona mchekeshaji aliyeenda kwa Zuchu kutoa zawadi. Ina maana pengo langu linaonekana. Hiyo ni dawa. Bila mimi wachekeshaji, ni kazi ni nzito.
Nitaka kuuawa mimi mke wangu.
Nini tena jamani?
Kwenye nchi yangu mwenyewe nimegeuka mtumwa mama.
Vipi tena?
Nimegeuka mtumwa.
Kumetokea nini?
Amenifukuza.
Nani?
Amenifukuza. One amenifukuza mke wangu.
Onesmo.
Onesmo amenifukuza.
Ha, imekuwaje?
Unaona waifu?
Eh.
Mimi si nimefika.
Mhm.
Nikafika nikasemeje?
Eh.
Nimeingia pale ilikuwa kwenye saa 7 na dakika 20.
Mhm.
Nikakuta watu wamepanga mstari.
Eh.
Wanasema humu unaingia kwa kadi. Unaona?
Ndio.
Mimi nikawa niko nyuma. Ona akasema wewe ni nani?
Mhm.
Nikajitambulisha tu vizuri.
Mhm.
Nikasema mimi ni shemeji yake na Zuu, unaona?
Mhm.
Mjomba wa huyu mtoto mzaliwa wa kwanza. Unaona?
Ndio.
Akasema umeleta nini? Ndio nikasema nimeleta chakula. Unaona? Akaanza kuniuliza kwa ukali. Wenzio wanaleta udi na manemane. Nikasema mimi sijajaliwa hivyo, lakini ninacho cha mwili ambacho ni viazi na figiri. Unaona? Akasema funua.
Ndio.
Nilivyofunua akavuta pumzi.
Mm.
Akiashiria kwamba ametamani. Unaona?
Ah.
Akavishika.